Bwana, bonasi za wachezaji wa Simba kwenye michuano ya kimataifa zimepunguzwa, na kupitia gazeti la Mwanaspoti ikishirikiana na Talent Online TV zimegundua kwamba msimu uliopita, ama tunafahamu kwamba msimu uliopita Simba ilitamba kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini msimu huu imeteleza na kunasa kwenye shirikisho ambako mambo ni tofauti kidogo kuanzia kwa waandaaji mpaka klabu. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, la asante pia wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika, wachezaji wa Simba wakishinda ugenini walichukua shilingi milioni 2 kama bonus. Walipotoka sare ugenini walivuta shilingi milioni 100. Mechi za nyumbani walikunja shilingi milioni 100 ama shilingi milioni 100 na sare walipewa milioni 50. Uchunguzi wa gazeti la Mwanaspoti umejiridhisha kwamba bonus hizo msimu huu zimepunguzwa kwa kile kilichoelezwa kuwa ni sababu za kiuchumi pamoja na fedha za mashindano husika. Simba wakishinda nyumbani kama ilivyokuwa dhidi ya ASEC ni shilingi milioni 60, wakitoka sare wana shilingi milioni 30. Wakishinda mechi za ugenini watapewa shilingi milioni 100, lakini pia milioni 50 ni kama watatoka sare. Habari za uhakika zinasema kwamba uongozi wa Simba umeshawaambia wachezaji kuhusiana na hilo na umeamua kufanya hivyo kutokana na zawadi kutoka kwa waandaaji kuwa ndogo zaidi kwenye shirikisho kulinganisha na ligi ya mabingwa. Kama Simba watamaliza nafasi ya 3 au 4 kwenye hatua ya makundi walipo sasa, watapata shilingi milioni 636 ambazo ni kama bonus za milioni 686, 36. Robo fainali ya mashindano hayo watapata shilingi zaidi ya shilingi milioni 8 na milioni 809, na kama wakisonga mbele zaidi ya hapo kama malengo yao yalivyo, watapata mkwanja mrefu zaidi kutoka shirikisho la soka Afrika CAF. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amezungumzia juu ya bonus hizo kushushwa, akasema swala hilo ama swala la bonus na mimi jamani, mbona kuna mambo mengi ya kuandika, sio lazima mjue, hilo ni siri yetu sisi. Kama wewe hapo siri ya unachokipata ni wewe na mwajiri wako. Mangungu alisisitiza kuwa jukumu la bonus ni wao wanaamua kama uongozi, hivyo hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuhoji juu ya hilo, jambo ambalo halina tija na manufaa kwao, lakini wameshakubaliana mambo yao ya ndani na wachezaji na morali iko juu. Kufikia hapo mimi nitamatishe, sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, asante.